Okay, mimi naitwa Deo Martin Mwansasu ama unaweza kaniita Baba D. Hapa wote tupo leaders katika eneo la kuweza kuuaga mwili wa marehemu mwigizaji msanii mkubwa wa filamu za Kibongo Grace Mapunda ama unaweza kumuita Mama Kaole. Hapa niko na mmoja wa waigizaji nguli kabisa kutoka ndani ya Kaole Sanaa Group, wanamuita Matumaini. Yeye pia ni mmoja wa watu ambao wameguswa na huu msiba na yupo hapa kwa sababu ya kuendelea kuuaga mwili na sasa wanataka kuelekea kwenda kuzika. Habari yako?
Salama.
Mambo vipi?
Poa.
Pole sana na msiba.
Shapo.
Wewe umeupokeaje msiba huu?
Yaani nimepokea kwa masikitiko makubwa.
Ndio.
Inauma.
Pole sana.
Inauma sana.
Wewe unaweza ukamwelezea vipi Grace Mapunda?
Kwa ufupi niseme tu Grace Mapunda alikuwa ni mama, alikuwa ni mshauri, alikuwa mwenye upendo wa dhati, lakini pia alikuwa mpatanishi. Yaani mama ambaye alikuwa akiona umekosea, umeenda tofauti, anakuita, anakukalisha, anakuonya. Yaani alikuwa mama ambaye amechukua nafasi ile ya umama. Kwa kweli tumepoteza kitu ambacho tumepoteza mama.
Tulikuwa nataka tujue kitu kimoja. Nini kikubwa hasa kilikuwa kinamsumbua marehemu?
Kama ulivyosikia walichosema, aliyosema kwenye usia kwamba alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kisukari na mchafuko wa damu kiasi kwamba ilikuwa inampelekea ule mzunguko wa damu kutokuzunguka kwa usahihi. Yes.
Sawa sawa. Okay, marehemu ameacha watoto wangapi?
Ameacha watoto wawili.
Ameacha watoto wawili. Wote ni wa kike au wa kiume?
Kwa mimi na niliowaona pale ni wa kike.
Wote ni wa kike. Okay. Na
Mmoja wao kama ulivyosikia, mmoja wao pale tamthilia ya HUBA imemteua kuziba pengo la mama yake.
Okay. Nashukuru sana mwana.